Hello.
Hello?
Yes, Bwana Juma, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Huyu ni Gidi na tuko na mwenzangu Bwana Ghost kutoka hapa Radio Jambo.
Hata nilikuwa nimesikia na nilikuwa nimejua.
Oh, ulikuwa umejua tunakupigia simu.
Umesema nikasikia.
Okay, hebu tuambie, umesema umekosana na mke wako?
Tumekuwa tukikosana kosana kwa mambo ndogo ndogo tu kwa nyumba. Sasa hata nikashindwa tutasaidianaje na ili hali yeye amekuwa kichwa ngumu, hata hawezi nisikia, hawezi nielewa.
Akusikizi.
Hainisikii. Sasa imebidi nijaribu kuomba usaidizi angalau naye aniambie shida yake ni nini ama ni nini inakuwaga shida juu yeye ni kichwa ngumu kwanza kushout hata kwa majirani kwa ploti. Huwa tunawapigia makelele sana sababu yake tu. Mtu anaamka hata saa 11 kunipigia makelele hadi hata ninashindwa shida ni nini ama ni nini mbaya.
Bila sababu. Bila sababu.
Yeye swali moja akiulizwa tu swali moja inakuwaga ni kelele kila wakati. Na akirudi hata hawezi niongelesha, mimi nafanya kazi Kiambu. Nikirudi kwa nyumba ninapata wakipiga story. Nikifika tu hivi yani kulala. Ananiambia mimi naamka saa 11 ninaenda kazi, wewe unaamka saa 2 unaenda kazi. Sasa hatufanyi kazi moja, mimi ninachoka sana. Na mimi kazi yangu ndio ngumu zaidi kuliko hata yake. Ni vile hanitaki. Yeah.
Na hii imeanza lini ndugu yangu?
Huyu hata amekuwa tu tangu tuoane, tulioana tukipendana, lakini kuna madharau ndogo ndogo zenye alinionyesha juu nilimuoa akiwa mdogo. Sasa ni kama hakuwa amekula raha, sasa akaanza kukula wakati yenye tumeoana. Na hiyo siku singependelea, lakini ni vile alikuwa anasukumwa. Baada tu ya kupata mtoto mmoja akabadilika, akawa mzuri. Tukaishi tukaishi tukaishi. Akaanza tena hizo tabia kidogo kidogo tu. Nikamuongelesha akaacha. Lakini kelele naye ikanizidi ikanizidi hadi nikajikuta nimeoa. Na sikutaka maisha yangu, sikutaka mambo ya kuoa. Juu mimi sikuwa na wazazi, naye hakuwa na wazazi. Nilikuwa nampenda juu yeye alikuwa mtu yatima nami yatima. Nikaona huyu tutaishi naye vizuri juu yeye atanielewa nami nitamuelewa. Lakini yeye hakutaka kujua kama yeye ni yatima ama yeye ni mtu ako na wazazi. Ilibidi anisumbue kutokana na hiyo shida yangu. Juu mimi sina wazazi. Kaingilia mambo zingine zenye hata hazifai, lakini kusukumwa tu juu alikuwa mdogo. Sasa alikuwa anasukumwa tu, alikuwa anatumia tu akili ya wengine.
Okay, sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
Yuko tu hapa roundabout hapa Dubai.
Munaishi pamoja?
Tunaishi pamoja lakini hatuelewani hata kidogo.
Hamuelewani hata kidogo. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Mtu haongei. Tumekaa kwa muda wa miaka 10 sasa.
Oh, miaka 10 kwa ndoa.
Ndio.
Na mna watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu ambayo hata wanaenda shule.
Watoto watatu. Oh, wanaenda shule.
Iko mwenye ako class 3, iko mwenye ako nursery na iko mwenye ako baby. Yeah.
Kwa hivyo shida yako kuu ni kwamba hamuelewani.
Hatuelewani hata kidogo.
Na unasema ilianza kitambo.
Ilianza kitambo lakini ikapoa. Hata ilibidi nikamwacha na nikakuja Nairobi nikaoa.
Oh, ukaoa mwanamke mwingine.
Nikaoa mwanamke mwingine, lakini tulikuwa tu ni kama tu urafiki. Lakini hata huyu mwenye nilioa nilikuja kugundua kumbe alikuwa mke wa mtu. Mimi nikasema heri nirudie mke wangu ambaye tulianzana na yeye, atanielewa kuliko huyu. Hata mimi nilikuwa nimeoa, kumbe alikuwa bibi ya mtu ambaye ako tu na bwanake na watoto wake. Ilibidi tu nikamwacha tu hivyo. Nikarudia tu mke wangu nikamleta huko Nairobi tuishi, juu tulikuwa tunaishi Nakuru. Lakini hapo akaanza hizo mambo zake tena zenye zilikuwa Nakuru. Kwa sasa hata nikashindwa nitafanya nini, juu kwenye imeelekea nilikuwa naona hey, kuna kitu kibaya tu inaweza tokea, lakini singependa. Yeah.
Una miaka mingapi Juma?
Mimi niko na miaka 28,
Na mke wako?
yako na 20, karibu sahii karibu 25.
Na ulimuoa na miaka ngapi? 15.
Nilimuoa akiwa na miaka ilikuwa kitu 13 hivi.
13. Ndugu yangu bwana, unajua ni hatia. Hata sasa unafaa kuwa uko ndani.
Niliongea na yeye juu hakuwa akienda shule, alikuwa ameacha shule akiwa class 5. Sasa alikuwa tu nyumbani. Sasa vile niliongea na yeye ikawa Yani alijilete tu Nakuru, nami nikaona nijikaze tu nioe.
Okay. Anyway, ushaeleza hayo yote. Haya, shikilia hapo, tunampigia simu baada ya muda usio mrefu na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa sawa.
Halo, Akinyi.
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unajua Gidi?
Nasikiaga tu.
Unasikianga tu. Niko na rafiki yangu hapa pia anaitwa Ghost, tunafanya kazi na yeye. Sasa Akinyi, iko hivi, eh? Bwana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba mmekuwa mkikosana,
Korofishana.
mkikorofishana hapo kwa yani kwa ndoa yenu, na angependa kuwe na suluhu. Kwa hivyo amenipatia, ametuuliza tumpatie nafasi aweze kuzungumza nawe ili muone vile mnaweza tatua shida yenu.
Ni sawa.
Sasa wacha nikuulize nini imekuwa ikitokea?
Ogidi, najua ilikuwa hivi. Tulikuwa tunakaa naye Nakuru. Sasa sisi tumezaa naye watoto watatu. Sasa alikuwa anafanya kazi ya carpenter na akaniambia, Akinyi, nataka kwenda nyumbani juu kazi nafanya sipo, haina pesa.
Zipoa.
Nikamwambia hapana Juma, usiende nyumbani, nitakutafutia pesa, utafute kidogo fungua workshop. Alafu akatafuta na nikamtafutia, nikaenda nikakopa pesa. Ukweli alifungua workshop, akaanza kushikisha kushikisha, akapata mwanamke huku Nairobi. Unasikia? Kupata mwanamke Nairobi. Sasa akanitoroka, akandanganya kwanza nimkopee pesa aongezee na stock. Nikaenda kwa ndugu yangu nikamkopea 10,000. Unasikia? Ataongezea stock. Hiyo pesa ndio alibeba akuja nayo huku Nairobi kwa kuwa na huyu mwanamke. Unaona? Kama mwanamke akamwambia, akawacha kazi vitu kwa workshop. Mimi ndo nilienda na bibi ya ndugu yangu tukabeba hizo vitu tukapeleka kwa nyumba. Unasikia? Sasa akakuja huku Nairobi. Kuja Nairobi, walikuwa hiyo pesa na huyu mwanamke. Hakunitumia hata bob. Sasa akaniacha na watoto watatu. Bibi akamwambia bebe nguo zake, asibebe kitu ya nyumba yoyote, abebe nguo zake peke yake. Akuje nayo wapi? Nairobi, aniwachie vitu. Ukweli Ogidi aliniwacha na watoto na deni ya nyumba na madeni. Nilihangaika Nakuru, nikakuja nikalipa hizo deni. Watoto pia wanaenda shule. Hakunitumia hata bob. Akakakaa akanipigia Akinyi, Akinyi mimi niko na shida huku, nitumie fare nikuje Nakuru. Ukweli nitafuta ngiri moja nikamtumia fare, akakuja Nakuru.
Yaani licha baada ya kukufanyia vile bado ulimtumia fare.
Hakukuja. Nikamtumia ngiri moja. Hakukuja, unasikia? Alikuja akatena akanigeuka hapo.
Aya.
Wakakakaa. So shida tena ikaanza kuingia. Akabeba nguo zake mwenyewe akanifuata kwenye nilikuwa ninakaa. Hapo anajua venye ninalipa nyumba, ajua venye ninakula, ajua venye ninakaa Nakuru. Kukuja Nakuru, hakukaa tena, akapigiwa simu na mdozi yake. Unasikia? Kupigiwa simu na mdozi, so mdozi yake akamwambia ati anichukue kuje tukae wapi? Nairobi. Unasikia? Kukuja hata sikumaliza mwezi tatu. Tena akarudiana na wao mwanamke. Ndio venye alikuwa anakula niambia amepanga nyumba. Hapo amepanga nyumba. Alinipeleka kwa nyumba fundi wake mwenye amemwandika mdozi wake. Huyo mdozi wake alikuwa na bibi wawili. Mimi nikaenda kwa vitu za wenyewe na watoto. Nikaenda kukaa kwa vitu za wenyewe. Nikakaa hata sikumaliza mwezi tatu na akarudia na huyo mwanamke. Nikamuuliza nza kunitoa Nakuru na nilikuwa na kazi yangu naharibu kazi. Unanileta kwa nyumba yenyewe alafu unakuja unapangia unarudi na huyo mwanamke. Mimi nishinda nikihangaika. Kwa nini hukuniacha Nakuru basi nikae nilee watu wangu wasome wenye walikuwa wanasoma? Ndio ikaenda hivyo akaanza kusema mimi mdozi wake, mimi natongoza mdozi yake. Mimi natongoza mdozi wake, ameniachia nyumba ya mdozi wake, sasa nikae hapo. Wakakuja wakanyang'anya watoto na huyu mwanamke. Ilikuwa hapo mwezi wa 11. Hiyo mwaka hii iliisha. Wakanyang'anya watoto. Sasa mimi nikasema hakuna dawa, sijui mambo ya Nairobi na sijui Nairobi mimi ni mgeni. Mama mwingine jirani akanichukua akaniambia twende tukakutafutie kazi, utafute kazi ufanye. Ukweli nilipata kazi Raunda ya hoteli.
Okay.
Na alienda nyumbani. Hata mimi Christmas nikaenda nyumbani. Kurudi nikarudi Nairobi, hata yeye akarudi. Ndio akaanza tena kunifuata akiniambia Akinyi watu wanateseka, huyu mwanamke amemgeuka, atafanya nini? Aturudiane tu. Ukweli nilikaa chini, nilikata nikakata kabisa. Niliambia hata kama labda Yesu ndio bahati yangu, nitapata bahati yangu. Ukweli nitakuja nikakaa chini nikaona watu wangu wanahangaika, nirudi. Unaona? Na nikarudi kwa nyumba yangu. Hata sikukaa. Unaona sikukaa, ndio sasa tukaanza sasa akasema ati mimi ni malaya. Huko nyumbani pia alienda akamwambia sister yake mimi ni malaya, sijui ni maneno mingi. Nikashindwa, hii ndio maisha nitaendelea nikikaa hii Nairobi nikiteseka.
Okay, kwa hivyo okay, hivyo ndio imekuwa yakifanyika.
Okay, na bwana Juma ametuambia eti alioana na ule mwanamke baada ya nyinyi kukosana.
Hapana, alitoka na kutu na aliniwacha kwa nyumba kama nimekaa kama amepack manguo ananiambia kuna bibi Nairobi.
Okay.
Nasikia, na mwanaume akisema anaenda kwa huwezi mkataza. Si aende tu.
Okay.
Lakini akiata kioa anajua kuna bibi na watoto.
Kweli.
Lakini yeye alienda sasa nikimpigia simu akimsikia mfukuza shule kama niko Nakuru, alikuwa ananiambia kama wamekushinda uniwape. Nikasema watu wangu siwezi kupeana. Akaniambia yuko na nyumba yake na bibi yake hawezi nyumba mbili. Na ninijibu.
Haya basi. Akinyi tumekuelewa vile. Umezungumza vizuri sana na umeeleza vizuri sana. Bwana Juma.
Yeah.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia yote.
Okay, hebu basi muongee tafadhali.
Yeah. Hello?
Halo?
Kitu nilikuwa nataka kuuliza ni hii. Hiyo mambo yote yenye umejaribu kusema nikikusikia tu. Ni gani umesema ukweli hapo?
Mimi nimesema ukweli zote. Ukweli sasa danganya ni ukweli zote.
Uzuri.
Juu hata kwanza venye ulinileta kwa nyumba ya fundi.
Uzuri. Utasema ni ukweli.
Unaona kwanza venye nileta nyumba ya fundi. Uliniambia ni nyumba yako umepanga. Mimi nikakuja na roho mzuri nikakufuata kama ni mzangu. Kwa nini tena unakuja unanifanyia madharau na huyu mwanamke kama mnarudiana? Hapo unakuja unasema fundi ananitongoza tu, mimi ni malaya, huyu fundi ananitongoza. Ukweli ya Mungu, hadi huyu fundi alikuwa ananitongoza. Na wewe ulibeba kitanda wewe fundi ya customer unaenda kupelekea mwanamke analalia. Fundi anakuja kwa nyumba kunidai kitanda. Hapo unaenda nyumbani unanitangaza ati mimi ni malaya, napeleka hata mpaka ndozi zako kwa nyumba analala na mimi. Hiyo ni tabia gani? Kitu na mnashinda mkiniekelea mnaniekelea. Hiyo ni maisha gani ndaka? Maisha ndaka maisha stress ama ndalea watoto. Nikikaa nifungulie ninunue vitu zangu za nyumba nilee watoto wangu wasome, unashinda ni malaya. Alafu jana unapiga shoko simu, mimi nimekuchekesha na kelele. Shoko anakuja anakuambia mfukuze. Wasichana ni wengi. Siwai mwingine. Hata mfukuze kwa hii nyumba. Na mimi nimekukuta kama hata sasa hiyo uendi kazi ni mimi tunaanza na wewe sasa hiyo. Alafu anakuambia unifukuze. Lakini nisema ni sawa. Mungu anapangiaga mtu. Wewe kushinda na ma stress.
Sawa.
Unaona?
Ninakusikiza. Kitu nilikuwa nataka kukuuliza ni hii. Hiyo mambo yenye unaongea mambo ya ukweli.
Mimi naongea kweli, kama nasema kitu sijui.
Nasikia umepanga kwanza, umezipanga vizuri, nimekusikia umezipanga vizuri sana.
Si uongee vibaya, mimi nimeongea vizuri.
Hii unaongea ni ukweli.
Wewe sema tu vizuri venye ulikuwa unasema.
Haya. Wacha tu nikuulize. Kitambo mtu aache mke wake ambaye wameoana, kwanza tukiwa wadogo, na wewe ulikuwa mtu yatima, nami nilikuwa yatima. Kitambo nikuache, unadhani ningekuacha bure?
Si bure. Uliniwacha juu sasa uliniwacha wakati ulikuwa na shida pia.
Madharau zenye ulikuwa unanionyesha, kelele, hadi hata tukashinda watu wakubwa, na wewe ni kujipiga kifua kila dakika.
Wakati ulikuwa na shida tulikuwa na wewe. Lakini wakati nilikusaidia ukatufungua workshop ilikuwa maneno maneno. Sasa umepata mwanamke mzuri mwenye utazakana atakulea ukae vizuri utakaa maisha mwenye anakuosha mguu. Hivyo ndio uliniambia.
Si vibaya vile unaongea, ninakusikia ninakuelewa.
Sasa mimi maneno mimi niko na watoto, natafuta, nimeenda kazi mpaka round, ninaamka saa 10.
Lakini
Nikitoka kazi unasema ati ni malaya, nimetoka malaya. Kwani malaya mtu anafanyaga aje?
ungenipa chance hata kidogo niongee tafadhali, nimekuomba.
Malaya mtu anafanyaga aje Juma?
Tafadhali nimekuomba.
Mimi nakaa ninavumilia kwangu, wewe kila saa unashinda tu unasema.
Unasikia hapo raonda, wacha niseme ukweli kwa Radio Jambo saa hii watu wakisikia. Hapo raonda kwenye unafanya, sijawahi penda hata siku moja kulingana na yale madharau ambayo ulinionyesha.
Si madharau. Mimi nilifanyia madharau.
Unapigiwa simu tukiwa mpaka kwa kitanda, unapigiwa simu na mwanaume.
Na nikuulize aje?
Mnaongea, mnaelewana.
Nikuulize aje Juma? Juma nikuulize aje?
Unasema ni customer.
Kia nikuulize aje?
Ungenipa muda hata sekunde niongee.
Wakati
Jameni tafadhali.
Sawa, ongea tu, ongea tu.
Mbona unanikata?
Ongea nasikia.
Unapigiwa simu na mwanaume kwa kitanda. Tukiwa kwa kitanda. Unaongea. Nikikuuliza unasema hata mimi nilikuwa nikipigiwa. Mimi tabia zako ndio ilifanya hata nikaoa. Na hata nilisema singependa nioe. Na singependa mke mwingine ambaye
Na nikuulize aje? Nikuulize aje?
mbona unanikata?
Unasikia Juma? Nakuuliza vizuri. Ndio, wakati nilienda kutafuta raunda, ulienda huyu mwanamke, uliniwacha hapo. Uliniwacha kama niko na kazi ama wewe ndio uliniharibia kazi. Na nirudi raunda kama niko na raha ama kama sina raha.
Sababu ilikuwa ni nini?
Nilienda hiyo raunda kufanya kazi.
Tusigombane.
Kufanya kazi.
Ilikuwa ni kuongea, kugombana.
Na ndio niliwacha tena, niliwacha kazi raunda. Tena ukaniambia wewe rudi juu hakuna maana vinaweza kufanya, una laini.
Ameni.
Unasikia? Lakini Juma, mambo ya kunidharau mpaka shoka ananiambia, anakuambia tutafute mwanamke mwingine ukae na ulishatafuta mwingine ukashindwa. Mimi sitaki ma stress mimi.
Mtu
Mimi niko na watoto, wacha nilee watoto.
mimi nikikuja Nairobi.
Nasikia? Na nikitoka kazi mara sijui ni ati umetoka malaya, mara sijui nini. Na mimi naamka saa 10 niko kwa shughuli. Na kama ikifika sasa mimi niko na kazi zangu naenda mpaka chama. Hizo mimi ni malaya, mimi ni malaya. Kwani mtu atakaa maisha gani? Mtu atafanya kazi. Kama unaweza kunilisha vizuri, nikae vizuri nikae kwa nyumba, ni sawa.
Wacha tu nikuulize.
Shida yenye ilikuwa kubwa ni nini?
Kama unakulisha vizuri na nikaa kwa nyumba, siwezi enda kazi.
Unapigiwa simu na mwanaume, unaniambia sijui huyu, sijui ni nani, sijui ni nani.
Mimi ninakaa kwa nyumba, ninalea watoto wangu, nafanya zangu, lakini unanilisha vizuri.
Hiyo kitu kilinikasirisha.
Na kama umeshindwa, ninaenda kazi
Okay.
Lakini ungenipa hata muda niongee.
unanikana malaya malaya. Hiyo ni maisha gani mtu atakaa?
Ungenipa hata muda niongee.
Kwa nyumba, mimi kazi ni maneno.
Hivyo umeniweza na hata kwa plot hapa.
Ni maneno.
Sina amani, kelele kila wakati, kelele kila wakati.
Hauna amani juu ya tabia gani? Sina biashara ni malaya.
Situlii.
Nikishinda tu kwa nyumba hata mimi ni mgonjwa. Unaambia mtoto, unauza mtoto.
Mimi niko na akili timamu na siwezi ita mke malaya bure.
Mama ulishinda kwa nyumba. Mama ulishinda kwa nyumba. Ni sawa, nimesikia.
Tabia yenye unanionyesha.
Haina shida, nimesikia.
Kuna tabia ambayo unaweza onyesha.
Okay. Okay.
Haungekuwa na akili kama hiyo na hiyo kichwa
Nimesikia. Nimesikia Juma, haina shida, nimesikia.
Haya basi.
Mbona unipe nafasi niongee jamani?
Haya basi. Juma na Akinyi.
Ni sawa. Nimesikia.
Juma na Akinyi, time imeenda pia sana.
Ni sawa.
Hata mimi ninaona bwana hataki niongee hata mimi.
Time imeenda sana, lakini Bwana Juma, nikimuelewa mke wako amekutoa mbali ndugu yangu.
Amenitoa mbali, ninakubali.
Na unafaa kumheshimu.
Lakini yeye akifanya kitu kidogo anataka kila mtu ajue.
Lakini ni uongo.
Lakini mimi nilifungua workshop mimi.
Uongo.
Yeye akakopesha, akakopa pesa na akanisaidia.
Mimi ndio nilikupatia pesa ukafungua workshop. Si mimi. Hata ndugu yangu sasa hivi kupa namba ya bibi yangu.
Nikaongezea na zenye nilikuwa nazo nikafungua kazi.
Mimi ndio nilikupa ndugu yangu 10,000.
Kelele anakuja mpaka hataki hata niongee na customer.
Niling'ang'ana kurudisha mimi mwenyewe.
Nikiongea na customer, huyo ni rafiki yako. Anakuja mpaka workshop kunipigia makelele na kufunga mpaka workshop.
Anafanya kazi kwa workshop, anatumia mwanamke pesa Nairobi. Mimi nimehangaika huku ni kwa kibanda na mimi ndio nimemtafutia pesa.
Hiyo kitu ilifanya nikafunga na nikawachana nayo, nikasema hata hizi ni stress tu, nikakuja Nairobi. Yeye akageuka ati ni mke ni poa ndio ilifanya.
Hiyo ni uongo. Alikuja Nairobi, mwanamke alimwambia akuje Nairobi. Alibeba manguo tu, si ati mimi uongo. Mwanamke ndiye alikwambia ubebe manguo, ukaniambia uko na bibi Nairobi wenye unaenda kubuy material, unaenda kwa mwanamke. So ukaniambia ukakwambia ubebe manguo, unaenda mtaani kabisa.
Kwa hivyo Bwana Juma, wewe inaonekana ulipata pesa kidogo hivi ukaona utafute mwanamke mwingine kwa sababu unasema Akinyi alikuwa amekuchosha.
Sasa tu niulize, pesa kidogo, nami nilikuja huko nikiwa sina pesa. Sasa hiyo pesa kidogo ilikuwa pesa ya nini?
Alikuwa na pesa, mimi nilimkopia 10,000. Alikuwa na mara pesa za customer alibeba, akuja nao Nairobi. Mimi ndo nilikuwa nakuja, watu makastoma wanakuja kwa kibanda. Ati mama hivi tunataka pesa ama tukuje tubebe vitu za nyumba. Bwana alitoroka na pesa zetu za viti.
Okay.
Sema kitu ya uongo. Mimi na niling'ang'ana na nilikuwa na kama kitu kingine.
Okay. Iko hivi Akinyi.
Nilikuwa na kama nimekola. Sasa nikikuja Nairobi sijamaliza mwezi 3, mwanaume ameweza kunifanyia madharau.
Akinyi.
Ananigeukia juu amepata kazi Kisii, analipwa vizuri, anaambia mwanamke ataenda kumjengea nyumbani. Mimi si mwanamke. Na mimi niko na watoto wangu, ninahangaisha watoto wangu. Aone anasema nimetupa watoto. Na kweli nilikaa na watoto karibu mwaka mzima.
Okay.
Lakini sasa unakuja wananionyesha watoto.
Haya basi.
Mimi mwanamke ndio mzuri.
Akinyi, Akinyi, tumekusikia. Tumekusikia. Tumekusikia na pia tumesikia Juma. Wacheni nifanye hivi kwa sababu ya muda. Wacheni nipatie wanajambo wapatie ushauri. Kwa sababu uende kawa labda pia kuna wanajambo ambao wamepitia masaibu kama yenyu. Ni sawa?
Ni sawa.
Wacha nipatie wanajambo nafasi wapatie ushauri. Na waelewa nyinyi wote. Na hizi ni changamoto ambazo watu hupitia kwa ndoa.
Kitu ningetaka niseme dakika ya mwisho ni hii.
Ya mwisho,
Mume hawezi akaacha mke ambaye wameanza naye wakatoana mbali. Hiyo tabia ya kupigiwa simu na mwanaume na tuko naye kwa kitanda tunalala saa 5 usiku ati ni customer. Customer mgani ambaye anauzia kwa nyumba na tumekaa?
Hiyo ni uongo. Ogidi, hiyo ni uongo. Unajua ilikuwaje?
Hiyo ni uongo.
Tulikuwa tumerudiana. Nilikuwa nimepanga nyumba.
Nimeongea uongo.
Vile alitoroka mpaka akanyang'anya watoto.
Ananiambia ni pastor.
Nilikuwa nimepanga nyumba. Nilikuwa ninakuja kusaidia tu nifulie tu manguo. Juma nguo mwanamke alimfukuza na manguo za watoto kwa gunia kama ni chafu. Na sikuwa nimebeba vitu zangu nimerudi kwa hiyo nyumba hata kama anasema. Na ndio venye aliniwacha. Alikuwa ananiwacha anajua nani atanilea, nitakula aje. Aliniambia mimi nitafuta mwanaume. Mzako kwambia utafute mwanaume.
Hiyo mtu husema kwa hasira.
Yeye alikuwa na bibi yake na amekunyang'anya watoto. Hata kama ni wewe utafanya aje?
Okay. Okay.
Utafanya aje?
Okay. Tafadhali wacha nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Sawa, lakini
Tafadhali, eh? Tafadhali. Ni sawa?
ni sawa, lakini amenyang'anya hewa hata nikashindwa kuongea na hivyo ndio vile huwa kwa nyumba. Yeye wajuu kila wakati.
Umezungumza, si umezungumza, umezungumza na umesikika.
Anipi nafasi niongee. Sawa.
Okay. Haya basi. Wanajambo, hiyo hii imenishinda. Hebu tafadhali tupate ushauri kutoka kwako. Ikiwa kuna msikilizaji ambaye pia amepitia masaibu kama ya Juma na Akinyi.